Tunaendelea pale tulipoishia kwenye movie recap ya Countdown. Kama bado hujaangalia video ya kwanza, fanya kuicheki. Sasa walivyoona issue ishakuwa serious, Queen na Matt wakamfuata father mmoja. Wakawa wanamuuliza kuhusiana na mambo ya mizimu na mashetani. Father akawaambia kwamba haamini katika mambo kama hayo. Akawashauri wamtafute mtaalamu ambaye anajua zaidi kuhusiana na hayo mambo. Hawajapita muda mrefu, Amy akafika akaondoka na Queen. Mwamba Matt naye akaingia chooni. Lakini akiwa anafanya kilichompeleka, akahisi kama kuna mtu analazimisha kufungua mlango. Kuangalia chini akaona kuna miguu kama ya mtoto ambaye yuko peku. Akaamua tu kupotezea asepe. Lakini wakati anaosha mikono, akasikia sauti ya mtu kama analia. Kugeuka nyuma akaona tena ile miguu, na cha kushangaza zaidi ni kwamba inakatiza kwenye vioo kama vile hakuna ukuta unaovitenganisha. Mara ikasimama, alafu taa zikaanza kufifia na baada ya muda zikazima kabisa. Ikabidi jamaa awashe tochi ya simu angalie nini kinaendelea. Kugeuka nyuma, kuna dogo ambaye kama amevaliwa na mashetani hivi akamrukia akaanza kupambana naye. Lakini baada ya muda kidogo akapotea na taa zikawaka tena. Huku kwa Queen amekalishwa kikao. Dr. Sullivan alimsingizia kwa mkubwa wao kwamba ameanza kuwa na tabia za ajabu ajabu ambazo hazieleweki. Mkuu akaamua kumsimamisha kazi, lakini Queen hata hakujali, akawamshia moto wote alafu akasepa. Kutoka hapo akakutana na Matt, lakini jamaa kumwambia mauzauza ambayo aliyaona. Basi wakatoka hapo wakaenda hadi kwenye kanisa moja ambalo walielekezwa na yule father aliyemtafuta. Wakakutana na father mwingine ambaye ndo anaelewa zaidi kuhusiana na hayo mambo ya giza giza. Walipomuelezea shida yao, father akaanza kuwapa story. Anawaambia kwamba hapo zamani za kale kulikuwa na ufalme mmoja ambao ulikuwa unashambuliwa sana na maadui, na mfalme alikuwa yupo hoi anaumwa ugonjwa wa ajabu. Kwa hiyo ikabidi mtoto wake ambaye ndo prince aongoze wanajeshi vitani, lakini prince hakuwa na uhakika kama atarudi akiwa hai. Kwa hiyo akaamua kwenda kwa bibi mmoja mchawi ili apate majibu. Bibi akampa kitabu kimoja au scroll ambayo itaweza kumuonyesha siku yake ya kufa, lakini akamwambia kwamba inabidi akubaliane na atakachokiona. Kama amepangiwa kufa akubali na asijaribu kukwepa. Prince alivyoenda kufungua akaona siku yake ya kufa, akaamua kumtuma mdogo wake vitani achukue nafasi yake ili akwepe kifo chake. Basi mdogo wake akaenda na akafanikiwa kurudi akiwa hai. Lakini baada ya muda kidogo Prince akarudi tena kwa yule bibi, akamwambia kwamba anafuatiliwa na kitu cha ajabu. Bibi akamwambia kinachomfuatilia ni shetani mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Ozieth, na hiyo ni kwa sababu hakutaka kukubaliana na tarehe ambayo aliiona kwenye scroll, na akamwambia kwamba atazidi kumfuatilia hadi itakapofika ile siku ambayo aliandikiwa kwenye scroll. Baada ya father kuwapa story, pia akamwambia kwamba hiyo app inafanya kazi kama ile scroll. Akawashauri wamtafute IT ili wajaribu kuiharibu hiyo app. Kutoka hapo wakamfuata Derek, yule jamaa wa duka la simu ambaye pia ni IT. Wakamuelezea shida yao. Jamaa akaingia mzigoni akaanza kuchokonoa hiyo app. Kompyuta ikamuonyesha majina ya watu wote ambao waliwahi kudownload hiyo application. Akatafuta majina yao, akaongeza muda wao wa kuishi. Pia katika kuangalia angalia, Queen akaona pia jina la mdogo wake, naye anaonekana muda wake unakaribia kuisha. Wakaongeza pia. Baada ya kumaliza, mtaalamu akasepa. Queen akamwambia jamaa ende naye kwake ili ampe company. Jamaa akakubali wakaenda. Kufika wakawa wanapiga story nini. Jamaa pia akamuelezea mauzauza ambayo aliyaona kule chooni. Na hapa ndo tunakuja kujua kumbe yule dogo aliyemrukia ni mzimu wa mdogo wake aliyefariki miaka kadhaa iliyopita. Basi muda ukaenda, wakakumbatiana wakalala. Lakini katikati ya usiku mwingi taa zikaanza kufifia, alafu zikazima kabisa. Queen akaamka akahisi kama kuna mtu mlangoni, akawa anajaribu kumwamsha mwamba, lakini kumbe hata aliyekuwa amemkumbatia sio Matt, ni yule demon. Queen akapiga ukunga na saa hiyo hiyo Matt akatokea akamtuliza. Yule demon naye akawa ameshapotea. Kuangalia simu zao tena, hapo ikarudi kama ilivyokuwa mwanzo. Wakajikuta tena wamebaki na masaa machache ya kuishi. Hapo hapo Queen akakumbuka aliona mdogo wake amebaki na muda mchache zaidi. Akawa anampigia simu nyingi sana lakini haziokotwi. Huku kwa Jordan naye akawa anahisi kama kuna mtu mwingine ndani, na wakati huo hapo inamuonyesha amebaki na masaa 4 tu ya kuishi. Kwenye kukagua kagua nyumba akaona kama kuna mtu amelala kwenye chumba cha mwisho. Akaogopa akarudi chumbani kwake akajifungia. Lakini kugeuka akaona mlango umefunguka tena. Basi kwa uoga akaamua kujificha uvunguni, na wakati huo taa zinafifia. Mara akaanza kusikia sauti za ajabu, alafu ghafla kitanda kikasogezwa na pembeni yake akaona mwili wa mama yake tena ukiwa unamfokea. Akatoka nduki. Anafika mlangoni anakutana na dada yake. Wakatoka hapo akaenda tena kwa yule father, wakamuonyesha kodi za hiyo app. Kwanza picha linaanza, kodi zenyewe zimeandikwa kwa lugha ya Kilatini. Father anawaambia hiyo app inafanya kazi kupitia ushetani wa hali ya juu sana na inakuwa na nguvu zaidi mtu akikubaliana nayo. Ndio maana wakijaribu kupingana nayo wanaona mauzauza. Akawaambia cha kufanya itabidi atafute namna yoyote, ikiwezekana hata mmoja wao abaki akiwa hai baada ya app kuonyesha kwamba muda wake wa kuishi umeisha. Na wakiweza kufanya hivyo app inakuwa haina nguvu tena. Sasa ili kufanya hivyo inabidi wachore duara fulani hivi, wazungushie na chumvi maalum, alafu wabakie humo ndani. Wakafanya hivyo. Matt anaangalia kwenye simu yake anaona amebaki na dakika 2 tu za kuishi. Akaingiza hofu. Queen anamwambia asiwe na hofu, akamtuliza na busu kabisa. Lakini ghafla taa zikazima, wakaingia kwenye cycle. Father akaanza kufanya ibada na ikawa inafanya kazi vizuri. Yule demon akatokea lakini akawa hawezi kuingia kwenye cycle. Mara ikasikika kelele kubwa kinoma hadi wakawa wanaumia masikio. Wakati yote anaendelea, Matt akaona kuna toi inamfuata, akaiokota. Alafu akatokea mdogo wake ambaye alifariki kitambo, akawa anamuita. Jamani alivyo mjinga, akatoka kwenye cycle akamfuata. Kutoka tu yule demon akamvuta, akamburuza hadi nje. Queen naye akamfuata ili amsaidie, lakini ile kumfikia tu, gari likatokea huko lilipotokea likapita naye. Pale kwenye hapo ilipofika zero, jamaa akakata moto.
Mara Jordan akaanza kujisikia vibaya, basi Queen akamkimbiza hadi hospitalini. Dr. Sullivan akamtibu. Queen akamfuata dokta akamshukuru kwa kumtibu mdogo wake. Kuangalia simu zao wanaona wamebaki na muda mchache sana wa kuishi. Queen akamfuata Dr. Sullivan akaanza kumseduce, anamshikashika, anamwambia anataka mtunuke ili amrudishe kazini. Pia akamwambia baada ya kazi wakutane kwenye eneo moja ambalo limetelekezwa. Kweli muda ulivyofika mwamba akasogea, lakini Queen alikuwa na mipango yake mingine. Akamvaa alafu akampiga na chuma. Alivyoanguka chini akachukua sindano yenye sumu ile amchome. Kabla hajafanya hivyo Jordan akatokea. Queen kuzubaa kidogo, mara Dr. Sullivan akavutwa na yule demon. Queen akamwambia Jordan mpango wake kwamba anaamini akimuua Dr. Sullivan kabla ya muda wake kuisha hata kufa, atakuwa amemhamishia kifo Dr. Sullivan. Ikabidi aende kumtafuta. Huku kwa Jordan hapo inamuonyesha amebaki na chini ya dakika 2. Mara akatokewa na yule demon, akatafuta sehemu akajichimbia. Huku Queen akavamiwa na Dr. Sullivan, jamaa akamzibua kinoma. Lakini kabla hajamuua Queen naye akapata nafasi, akamweka teke moja akampasua. Alivyomuona yuko chini akatoa ile sindano ya sumu ile ya mchome, lakini ghafla yule demon akamtupa pembeni. Dokta naye akapata upenyo akasepa. Queen kuona mpango umefeli, ikabidi afikirie plan nyingine. Huku kwa Jordan sasa, yule demon akamtokea akaanza kumshambulia, akamrusha dirishani akamtupia upande wa pili, alafu akamsogelea ile ammalizie kwa sababu pia muda wake umekaribia kuisha. Lakini Queen akafika akiwa ameshikilia ile sindano yenye sumu, akamwambia yule demon asipomwachia mdogo wake atajiua kabla muda wake kuisha. Jordan akawa anamuomba sana dada yake asifanye hivyo, lakini Queen akajidunga akaanguka chini. Demon akamuinua juu ile hakiki kama amekufa, akaona kweli ameshakufa, maana yake amevunja kodi ya ile app. Hapo hapo yule demon akageuka kuwa majivu. Jordan akamsogelea dada yake akaanza kulia sana, lakini akaona kuna jina la dawa limeandikwa kwenye mkono wa dada yake, akaelewa, akachukua hiyo dawa akaitia kwenye sindano akamchoma. Baada ya muda kidogo Queen akakurupuka kutoka kuzimu, wakakumbatiana. Baada ya siku kadhaa kupita, Queen akiwa na mzee wake na mdogo wake wakaenda kufanya kumbukizi kwenye kaburi la mama yao. Lakini wakiwa wanaondoka, notification ikaingia kwenye simu ya Queen. Kuangalia akashtuka kuona ni notification ya ile app. Alafu tunaonyeshwa kwa yule mwamba Derek akiwa yupo kwenye dinner date. Mchumba akaenda washroom akamwacha jamaa. Mara notification kutoka kwenye ile app ikaingia tena. Taa zikazima alafu kasikika tu ukunga. Na movie ikaishia hapo.